To sing your praises. I'm so glad you live my life.
Amen. Hallelujah. Amen. Wewe mtakatifu, ndilo jina lako Bwana. Takatifu, mtakatifu Bwana. Oh Bwana. Oh mtakatifu Bwana. Takatifu, mtakatifu Bwana. Unaweza ukaliabudu jina la Bwana. Unaweza ukamwabudu Bwana. Mbingu zimefunguka, ziko wazi. Bwana anatamani kusikia kutoka kwako. Bwana anatamani kukuhudumia jioni ya leo. Bwana anatamani ukimsemesha jioni ya leo. Bwana anatamani kusikia jambo. Unaweza kumwambia Bwana, unaweza kumwambia Bwana, unaweza kumwambia Bwana kitu. Oh, tunakuabudu Bwana. Tunakuabudu Mfalme wa wafalme. Wewe umeinuliwa juu, wewe uko juu ya vyote. Wewe ni mwaminifu, unaitwa mwaminifu nyakati zote, unaitwa kuaminiwa nyakati zote, unaitwa kuabudiwa Bwana, unaitwa kusujudiwa Mfalme, unaitwa mwaminifu Yahweh. Tunaliinua jina lako Yahweh, tunakuinua Mungu wa milele, tunakuinua Mungu unaishi, tunakuinua Alfa na Omega, tunakuinua wewe mwanzo na mwisho, tunakuinua Adonai, tunakuabudu Jehova, tunakuinua bendera ya ushindi wetu, tunakuabudu Mungu mwaminifu. Wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Yahweh, wastahili Mfalme, wastahili Bwana. Ikana bashaka na basaya na boshaka. Shekene basika na boria kana babaria na ramo. Ikana bashaka na basiki tabaya. Ikana borika na bashaka na boria na mashaka. Shekene basika tabaria na ramoi. Shaka na basiku na boria na mashaka na basiki. Ikana mama shana na mamoria na ramashe. Hallelujah Bwana. Hallelujah Bwana. Hallelujah Bwana. Mwambie tena Bwana, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana. Mwambie tena mwaminifu, mwaminifu, mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana, wewe uwa milele, wa milele Bwana, wa milele Bwana, Bwana twakupenda, twakupenda, twakupenda Bwana. Hallelujah.
Jehova, tunakuabudu, jina lako libarikiwe, mfalme wa wafalme. Asante kwa ajili ya rehema ya ajabu, asante kwa ajili ya pendo lako. Umetuita kuwa watu wako, tukutumikie kwa uaminifu. Asante kwa ajili ya kanisa lako hivi leo.
Wateule wako, watu wapendao upeo. Na asante kwa sababu umetuita jioni ya leo katika nyumba hii. Tunauliza nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu kapate kutufunika. Wewe ni Mungu wa pekee. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kama wewe, e Bwana. Basi upende kusema na kanisa lako, useme nasi usiku huu na jioni ya leo. Uwabariki watoto wako wanaotusikia mahali popote pale duniani. Uwepo wako wa kimbingu kapate kutufunika. Nasi tunazivunja kazi zote za adui, mamlaka za giza na nguvu zote za mapepo wabaya. Tunavunja vifungo na nira na laana za kila namna kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uweza wako wa kimbingu na nguvu yako ya ajabu ikapate kuwafunika watoto wako. Asante kwa sababu utasema na kanisa lako waziwazi kwa damu ya Yesu Kristo, damu inenayo mema kinyume cha mabaya. Wote tuseme amina. Alafu inua mikono yako, mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya.
Holy, holy are you Lord God Almighty. What is the Lamb? What is the Lamb? You are holy, holy are you Lord God Almighty. What is the Lamb? What is the Lamb? You are holy. You are holy, holy, holy. Are you Lord God? Are you Lord God Almighty? Almighty. What is your name? What is your name? What is your name? You are holy. You are holy. Say you are holy, Lord. Holy. Are you Lord God? Hey. Holy, holy, oh, what is the Lamb? For you are holy, for you are holy, holy, holy. Are you Lord God? Hey, worthy, worthy, oh, what is the Lamb? Amen, amen, amen.
Amen. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Ninawakaribisha wote katika nyumba ya Bwana jioni ya leo. Ahimidiwe Mungu ambaye ametupa nafasi ya kuwepo katika nyumba hii takatifu. Na niwakaribishe wote katika siku hii ya pekee, katika ibada ya Evening Glory, katika ibada ya jioni. Na sisi Wakatoliki tunasema ni ibada ya masifu ya jioni. Tumsifu Yesu Kristo. Pamoja nasi jioni ya leo tuna mchungaji mgeni ambaye amesali pamoja nasi mara nyingine na kuwepo kwenye ibada ya asubuhi na jioni. Lakini mchungaji Kurwa, nikukaribisha sana katika ibada ya Evening Glory, siku hii ya kipekee ambayo Mungu amekupa nafasi ya kushirikiana pamoja nasi. Mchungaji yuko masomoni, ni mchungaji wa Diocese ya Iringa, lakini tumemtumia sana katika diocese yetu. Alikuja hapa kwa matibabu kwa ajili ya kuugua, lakini alipopata nafuu akajoini na chuo. Labda atusalimie, atutajie majina yake na kile anachosoma kwa sasa. Karibu sana, tumpigie Bwana makofi mengi ya shangwe kabisa. Karibu sana mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Mchungaji Kurwa Michael Sadatalei. Kama ambavyo mchungaji amenitambulisha, ni mchungaji kutoka Dayosisi ya Iringa. Nimefanya kazi pale Dayosisi ya Iringa kama afisa habari na mawasiliano kwa muda mfupi, alafu nikapata tatizo la kiafya. Nilifika hapa Dar es Salaam mwaka 2013 tarehe 27 mwezi wa 3. Baada ya kupata nafuu ya matibabu nikaingia masomoni. Sasa nipo katika hatua za mwisho kumaliza shahada ya pili katika mambo ya habari, kwa maana Masters of Arts in Mass Communication. Mungu awabariki sana.
Asante sana mchungaji, makofi mengi kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Na mchungaji, tunakukaribisha. Leo mchungaji alifika ofisini kwangu juzi kwa counseling. Yeye pia alikuja kwa ajili ya counseling na tulikaa pamoja. Mimi nimekuwa nikikutana naye kwa sababu ni mchungaji mwenzangu na yuko hapa, tumemtumia, nimetumika naye katika usharika wa Kariakoo, nimetumika naye katika sharika mbalimbali. Katika sharika mwe mnanitafutia na dawa ya masikio. Oh my God. Kwa hiyo tumetumika naye katika sharika mbalimbali, katika huduma mbalimbali za kichungaji. Ukimaliza uniambie. Kwa hiyo nimetumika naye katika huduma mbalimbali za kichungaji na tunamshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo Mungu amefanyika kuwa baraka pamoja naye. Na sikuwahi kujua kwamba anapita katika mapito magumu, lakini alipofika ofisini kwangu juzi ndio tulikokaa. Nikamsikiliza mtumishi wa Mungu na akaniambia, mimi nilimuuliza tu umemaliza masomo? Akaniambia bado. Na ameanza kusoma masters degree tangu 2014 mpaka sasa ameshindwa kumaliza, ameahirisha mara kadhaa kwa sababu ya tatizo dogo tu la ada. Na nikamuuliza sasa hivi wengine wengi wameshamaliza, wako kazini siku nyingi, lakini karibu miaka mitatu, minne, mitano amebakia pale pale, na ni ada ya shilingi milioni 3 ndio kitu ambacho alipaswa kuwa amemaliza, amelipa. Kwa hiyo nikamuomba sana asali hapa, tuliomba pamoja ofisini, na hapa ninaomba nitumie chini ya dakika chache kuomba watu wachache ambao watanisaidia. Alivyozunguka milima ya tosha. Masters degree ni miezi 18. Yeye amesoma miaka karibu 5. Na sasa alikuwa anaenda kuandika tena barua nyingine ya kuahirisha kwa miaka tena asiyoijua. Nikamwambia usiahirishe na nakuomba uje kanisani. Mungu ninayemtumikia najua atawainua watu watakaokutia moyo. Ninaomba, hebu pana karatasi hapo chini. Hapa na karatasi hapo chini? Amna. That is the weakness you have. Okay. Lakini tutaomba tu kwa haraka. Acha mimi nitoe karatasi yangu na kalamu yangu. Na nimuombe dada yetu Mese, mzee wa kanisa, unisaidie. Na waomba watu wachache, milioni 3. Ninajua hata kabla sijazungumza hapa Mungu amesema na wewe kitu kwa ajili ya mchungaji amalizie masomo yake, na tunatamani wiki alikuwa andike barua, nimemzuia, lakini namwamini Mungu nayemtumikia. Ninyi mlioko hapa na mataifa mbalimbali duniani, najua hatukosi shilingi milioni 3. Kwani naomba mtu yoyote anayejisikia kutoka ndani kwa kitu chochote kwa ajili ya mtumishi wa Bwana wa milioni 1, mwingine anaweza kasema nalipa zote mbili, nalipa ada nzima ya mchungaji. Juzi ninamshukuru Mungu sana. Mimi naogopa wachungaji. Mimi ni mchungaji, lakini naogopa wachungaji kwa sababu ninajua ndani yao wana nadhiri ya baraka, na nimefundisha somo la nadhiri hapa. Kwani naomba watu ambao wanaweza wakanisaidia kwa haraka, watu wachache tu, hamkosi hela ninyi mlioko hapa, lakini najua kuna kitu ambacho Mungu atafanya katika maisha yenu. Juzi nilikuwa na mchungaji aliyekuwa maporini, yuko misioni, Na nilikuwa diocese nilikuwa Morogoro kwenye mkutano wa wachungaji, nikamuomba mtu mmoja na akanisaidia kumsafirisha yule mchungaji. Mtu mmoja tu alitoa kama 2,500,000, akamsafirisha yule mchungaji kutoka misioni akarudi nyumbani alipomaliza muda wake wa kutumika katika diocese za misioni. Kwa hivyo ninatumia fursa hii kuwaomba watu wachache. Wako wapi? Hebu inua mkono wako pamoja nami, wanaosema wanasapoti mara moja mchungaji amalize masomo yake. Mko hapa watu wachache? Tumepata watu wengine wako pale, lakini basi nitaomba hiyo karatasi pale ipo ili nisichelewe kufundisha. Wakati ninapoendelea, ninakuomba uhakikishe umeweka kitu kwenye hiyo karatasi au umeandika tu kwenye notebook yako. Andika hata karatasi kwenye notebook yako, alafu utampa mzee wa kanisa pale kile kiasi ambacho unasikia kwamba Mungu anakutuma kwa ajili ya kumsupport. With no doubt, najua ya kwamba ndani yetu hatushindwi kuhakikisha mchungaji aliyeteseka miaka 5 ya kusoma master's degree na leo tena anataka kuahirisha kwa umri ule aliyokuwa nao. Haiwezekani. Mungu ninayemtumikia anaweza. Our God is able and God will provide himself. Sema amina pamoja nami, alafu mpigie Bwana, piga tu makofi yanayoeleweka. Haleluya. Kwa hiyo nitakuomba tu ukiguswa, we andika kwenye notebook mahali popote, andika jina lako, kiasi na namba yako ya simu, utasubmit pale kwa mzee wa kanisa, usikie kusema hivyo. Hiyo ni an assignment. Hiyo ni assignment ya kwanza. Haleluya. Fungua Biblia yako sasa pamoja nami. Nimewapenda kweli. Nimewapenda. I love you so much. Fungua Biblia yako pamoja nami kitabu cha Yohana mlango wa 21. Yohana mlango wa 21 mstari wa kwanza mpaka wa 17. Injili ya Yohana mlango wa 21 mstari wa kwanza mpaka wa 17. Injili ya Yohana mlango wa 21 mstari wa kwanza mpaka wa 17. Na watangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia. Naye alijidhihirisha hivi: Simon Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wanafunzi wake walikuwapo pamoja. Simon Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi wake hawakujua ya kuwa ni Yesu. Basi Yesu akamwambia, wanangu, mna kitoweo? Wakajibu, la. Akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda alimwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simon Petro aliposikia ya kuwa ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. Nao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali na nchi kavu, ila yapata dhiraa 200, huku wakilikokota lile jarife lenye samaki. Basi waliposhuka pwani, wakaona huko moto wa makaa, na juu yake wametiwa samaki na mkate. Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi. Basi Simon Yesu akawaambia, leteni baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi. Basi Simon Petro akapanda chomboni, Akalivuta jarife pwani, limejaa samaki wakubwa 153. Ijapokuwa ni wengi namna hiyo, jarife halikupasuka. Yesu akawaambia, njooni mfungue kinywa. Wala hakuna mtu katika wale wanafunzi aliyethubutu kumuuliza wewe huu nani wewe, wakijua ya kuwa ni Bwana. Yesu akaenda akatoa mkate akawapa, na samaki vivyo hivyo. Hivyo ndivyo mara ya tatu ya Yesu kuonekana na wanafunzi wake baada ya kufufuka kwa wafu. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simon Petro, Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua ya kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha kondoo wangu. Akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndiyo Bwana, wewe wajua ya kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Akamwambia mara ya tatu, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro akahuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, wanipenda? Akamwambia, Bwana, wewe wajua ya kuwa wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Tafadhali nataka kusoma andiko la pili katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza mlango wa 22 mstari wa 17 mpaka wa 23. Samueli wa kwanza mlango wa 22 mstari wa 17 mpaka wa 23. Samueli wa kwanza mlango wa 22 mstari wa 17 mpaka wa 23. Na Biblia inasema hivi: Kisha mfalme akamwambia askari walinzi waliosimama karibu naye, geukeni mkawaue hao makuhani wa Bwana, kwa sababu mkono wao huu pamoja na Daudi, na kwa sababu walijua ya kuwa ameikimbia, wasiniarifu. Lakini watumishi wa mfalme walikataa kunyoosha mkono wao na kuangukia makuhani wa Bwana. Naomba nirudie tena. Lakini watumishi wa mfalme walikataa kunyoosha mkono na kuangukia makuhani wa Bwana. Basi mfalme akamwambia Doegi, geuka wewe ukawaangukia hao makuhani. Basi Doegi Mwedomi akageuka akawaangukia makuhani, akawaua siku ile watu 85 au makuhani 85 wenye kuvaa naivera ya kitani. Kisha akapiga Nobu, mji wa makuhani, kwa makali ya upanga, wanaume na wanawake, watoto na wanyonyao, na ng'ambo na ng'ombe na punda na kondoo. Na katika wana wa Ahimeleki mwana wa Ahitubu aliokoka mtu mmoja tu aliyeitwa jina lake Abiathari. Akamkimbilia Daudi, naye Abiathari akamwelekea Daudi, akamweleza Daudi ya kwamba Sauli amewaua makuhani. Sauli amewaua makuhani wa Bwana. Daudi akamwambia Abiathari siku ile alipokuwako Doegi Mwedomi, nalijua ya kuwa atamwambia Sauli, mimi nimewapatia watu wote wa jamaa yenu, jamaa ya baba yako kifo. Kaa wewe pamoja nami, usiogope, maana yeye atafutaye roho yangu ndiye atafutaye na roho yako, nawe utakaa kwangu salama. Soma tena kitabu hicho hicho cha Samueli wa kwanza mlango wa 28 mstari wa 15. Kitabu cha Samueli wa kwanza 28:15 mpaka 20. Biblia inasema, ndipo Samueli akamwambia Sauli, mbona umenitaabisha mimi hata kunipandisha juu? Sauli akajibu, mimi nimetaabika sana kwa sababu hawa Wafilisti wananifanyia vita, naye Mungu ameniacha, hanijibu tena, wala kwa manabii wala kwa ndoto.
Kwa hiyo nimekuita wewe ili wewe unijulishe nifanyeje. Samueli akasema, kwa nini kuniuliza mimi akiwa Bwana amekuacha naye amekuwa adui yako? Yeye Bwana amekutendea kama ulivyosema kwa kinywa changu. Kama alivyosema kwa kinywa changu, Bwana amekurarulia ufalme mkononi mwako na kumpa jirani yako, yaani Daudi. Kwa sababu wewe hukuitii sauti ya Mungu ya Bwana, wala hukuitimiza hasira yake kali juu ya Amaleki. Kwa sababu hii Bwana amekutendea hii leo. Tena pamoja na wewe Bwana atawatia Israeli mikononi mwa Wafilisti hata na kesho. Tena pamoja na wewe Bwana atawatia Israeli mikononi mwa Wafilisti kesho. Alafu anasema hata na kesho wewe na wanao mtakuwapo pamoja nami. Wewe na wanao mtakuwapo pamoja nami. Tena Bwana atawatia jeshi la Israeli pia mkononi mwa Wafilisti. Mara Sauli akaanguka chini kifudifudi, akaingiwa na hofu kuu kwa sababu ya maneno ya Samueli, wala hakuwa na nguvu yoyote, kwa maana hakula chakula mchana kutwa wala usiku kucha. Amen. Tutulie tuombe. Baba, katika jina la Yesu, lihimidiwe na kubarikiwa jina lako. Asante kwa sababu unaishi, unamiliki na kutawala. Wewe ni Mungu. Asante kwa sababu unapenda kusema nasi hata sasa. Baba, ninakusihi useme na kanisa lako, utufunike, utubariki, ufungue masikio yetu ya ndani na nje. Acha tukuone Mungu wetu. Kwa jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amina. Alafu inua mkono wako pamoja nami, punga ukimpigia tena Bwana makofi mengi. Haleluya. Nitajitahidi kufundisha kwa shida kwa sababu ya sound system leo ninaiona iko vingine kabisa hapa. Anyway, lakini asubuhi, jioni ya leo namaliza ili kesho Jumatatu tuendelee na topic mpya. Lakini pia nakukaribisha katika ibada ya Jumapili. Tutakuwa na mahubiri ya kipekee Jumapili. Tutakuwa na ibada ya sadaka ya fungu la 10 na ibada ya maombi na maombezi, na ibada ni moja tu itakayoanza saa 1 kamili mpaka saa 5. Kwa hiyo tafadhali ninakukaribisha katika ibada ya Jumapili, lakini pia nakukaribisha katika ibada ya Jumatatu tunapoingia kwenye topiki mpya. Na leo namaliza juu ya nguvu ya kuweka nadhiri. Na hapa nazungumza juu ya nadhiri ya Petro. Biblia inasema juu ya nadhiri ya Petro. Nimeongea juu ya nadhiri ya Yefta, nadhiri ya Yakobo, nadhiri ya Hana, lakini sasa nazungumza juu ya nadhiri ya Petro katika kitabu cha Agano Jipya ili kukamilisha mambo ya msingi ya kitheolojia. Actually nilizungumza sana katika Agano la Kale, lakini nilikuwa nataka kusummarize katika Agano Jipya, na hapa nazungumza juu ya nadhiri ya Petro. Biblia inasema Yesu aliwakusanya wanafunzi wake akawaita, na miongoni mwa wanafunzi walioitwa ni Petro. Na Biblia inasema Yesu akazungumza na Petro waziwazi. Alikuwa anaitwa Simeon, lakini baadaye Yesu mwenyewe alimpa jina la Petro, na tafsiri ya Petro ni mwamba. Akamwambia, wewe ndiwe Petro, wewe ni mwamba, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Na Biblia inasema alipozungumza akamwambia juu ya wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Tena akamwambia, nimekupa mamlaka na funguo, na mamlaka ya funguo, lolote unalofunga duniani limefungwa na mbinguni, na lolote linalofunguliwa duniani na litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Yesu akampa mamlaka. Ilikuwa ni Kaisaria Filipi, ni Kaisaria Filipi, wakati mahali ambapo Yesu alisimama akazungumza kwa mara ya kwanza, akatamka neno kanisa. Kanisa halikubuniwa, sio kitu kilichotengenezwa na watheolojia wanapokutana kwenye mikutano yao ya kitheolojia. Hapana. Kanisa kwa mara ya kwanza Yesu mwenyewe alilitamka kanisa Kaisaria Filipi. Biblia inasema hata walipofika Kaisaria Filipi, hapo ndipo Yesu aliposimwambia Petro, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Ni Yesu aliyelianzisha kanisa duniani. Ni taasisi ya Yesu mwenyewe aliyoianzisha mwenyewe. Namshukuru Mungu katika maisha yangu nilipata nafasi ya kufika pale Kaisaria Filipi, mahali ambako Yesu alisimama akatamka kuanzisha kanisa. Real, nilipofika pale kwenye ardhi ya Kaisaria Filipi hapo Jerusalem, hapo Israeli, nikamwambia Mungu asante, maana nimefika mahali ambako hata ulitamka neno hapa Kaisaria Filipi, na leo kanisa liko dunia nzima lenye nguvu na mamlaka. Mamia kwa watu wanaponywa, mapepo yanafukuzwa, watu wanahubiriwa habari njema, watu wanaelimishwa, mavyuo vikuu dunia nzima, watu wamesoma katika mavyuo ya kanisa, mahospitali ya kanisa. Dunia ni taasisi, kanisa ndio taasisi kubwa duniani kuliko taasisi nyingine. Ungeinua mkono wako kumpigia Bwana makofi yanayoeleweka ya shangwe, haleluya. Kwa sababu hiyo Yesu alipozungumza na Petro, na Petro alipokea yale maneno tu, lakini alikuwa hajaweka nadhiri. Kwa hiyo baadaye kidogo Yesu alikufa, siku yanateswa, Petro alimkana mara tatu. Hebu inua mkono wako pamoja nami, nipungie. Look at me, nitazame mimi. Au namna mahangaiko ya nafsi zenu kama hamkutulia hapa. Hebu punga mkono wako pamoja nami tena, haleluya. Sasa Biblia inasema hivi, baada ya Petro kukabidhiwa kanisa na mamlaka na funguo Kaisaria Filipi, mamlaka haikutenda kazi ndani yake. Alipokamatwa Yesu siku ya Alhamisi na Ijumaa kwenye mateso, alimkana Yesu mara tatu. Baadaye Yesu alikufa, alifufuka. Alipokuwa amemkana Yesu mara tatu, jogoo aliwika, na Petro akamwangalia Yesu, akakumbuka ya kwamba Yesu aliniambia nitamkana mara tatu. So Biblia ninayosoma inaniambia baadaye alitubu, lakini Yesu alipofufuka kutoka kwa wafu aliwaambia statement hii pale kaburini: nendeni mkawaambie ndugu zangu ya kwamba nimefufuka kwenda Jerusalem, kwenda Galilaya, ndiko watakakoniona. Mwambieni na Petro. Specific, akamtamka Petro. Na Biblia ninayosoma inaniambia baadaye Petro alijua kabisa ya kwamba Yesu amefufuka. Walipokuwa wamefunga milango, Yesu alikutana nao, aliwaambia amani iwe kwenu. Alizungumza naye. Petro alijua kwa hakika habari ya ufufuo. Lakini siku chache baadaye aliwaambia wanafunzi wenzake, naenda kuvua samaki. Akaondoka tena kwenda kuvua samaki. Alipokwenda kuvua samaki mara hii, Yesu alimfuata mwenyewe, akamkuta kule anavua samaki na akazungumza naye na akamwambia Petro, je, mmepata kitoweo? Akamwambia tumevua, tumefanya kazi usiku kucha, hatujapata kitu chochote. Akaeleza matatizo yake. Yesu akamwambia tupa upande wa pili wa chombo utapata. Akatupa upande wa pili wa chombo akapata samaki. Wakaenda wakakuta kuna moto wa mkaa. Yesu akawaandalia kifungua kinywa akawapa. Alipoandalia kifungua kinywa, theolojia ya theology inatuonyesha hapa ya kwamba Petro alikwenda training ya theology miaka mitatu aliyokaa pamoja na Yesu, na alikwenda practically na alikwenda pia theoretically. Alikuwa katika masuala ya kinadharia na ya vitendo. Aliona Yesu akifufua wafu, aliona Yesu akiponya wagonjwa, aliona Yesu akiwalisha watu maelfu, aliona viwete wakitembea. Hapa nitazungumza kuanzia pengine siku zijazo. Petro ni moja ya kitu tunachokiita main character katika somo la personality development, namna ambavyo alikuwa weak sana, alikuwa weak asiyeweza kukemea pepo, mwenye mashaka, akianzia kuvua samaki mpaka alipokuja kuishia kuwa bishop.
Ni mtu yeye yule aliyemkana Yesu mara tatu. Ni mtu yeye yule aliyekuwa na mashaka, wakakaa na pepo muda mrefu mpaka Yesu akaja akawakuta wamekesha na pepo. Petro amwambia yule mtu mwenye mtoto wake alikuwa anaumwa, akamwambia tumemleta huyu mtu mwenye pepo, mtoto wangu anasumbuliwa na mapepo, nimemleta kwa Petro na hakuweza kumtoa. Yesu akasema nitakaa pamoja nanyi hata lini, enyi kizazi cha watu wasioamini? Nitachukuliana na ninyi mpaka lini? Alikuwa anajaribu kukondem personality zao ambazo zilikuwa haziwezi kuwa matured, walikuwa hawana development ya kihivyo. Lakini Petro huyo huyo ambaye ameona mambo yote, lakini siku hiyo pia akafika mahali akarudi kwenda kuvua samaki. Ndipo Yesu akamkuta, akamlazimisha kuweka nadhiri. Na hapa nazungumza juu ya nguvu ya kuweka nadhiri. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Nguvu ya kuweka nadhiri. Biblia ninayosoma inaniambia ndipo Yesu akamwapisha mara tatu. Akamwambia Simon Petro, wanipenda? Akamwambia ndiyo Bwana, wajua kwamba nakupenda. Akamwambia lisha kondoo wangu. Simon Petro, wanipenda? Akamwambia ndiyo Bwana, wanipenda, najua ya kuwa nakupenda. Chunga kondoo zangu. Na mara ya tatu tena, Simon Petro, wanipenda? Hata akahuzunika, lakini akamwambia chunga, lisha kondoo zangu. Neno kuchunga ni mara moja, kulisha ni mara mbili. Kuchunga ni kuchunga zile taratibu. Mchungaji kazi yake ni kuchunga zile taratibu na kuwachunga watu kiroho, kimwili na kiakili. Lakini kulisha ni kwa 75% na kuchunga ni kwa 30%. Mchungaji au padri au mwinjilisti au mtumishi anayesimama katika madhabahu lazima afahamu na lazima ajue ya kwamba ana nafasi ya kulisha zaidi kwa 70% kuliko kuchunga. Na watu wengine wanaweza wakabaki kuchunga peke yake bila kulisha. Kulisha kundi Yesu alirudia mara mbili na kuchunga ni mara moja. Kwa hiyo mafundisho, kulisha neno la Mungu linahitajika. Wakati mwingine hatupati nafasi ya kuzungumza kila kitu, lakini lazima kuwe na muda mrefu zaidi wa kulisha, na kuchunga ni asilimia ndogo kuliko kulisha. Yesu alimwambia Petro, lisha mara mbili, chunga mara moja. Halo? Wakati mwingine unaweza ukawalaumu watu, kwa nini hamkai kanisani? Mnababaishwa babaishwa na manabii na mitume, mnatoka toka kanisani, hamkai pamoja. Watakaje kama hawana malisho? Unaweza kuchukua ng'ombe au mbuzi ukawaweka chumbani, ukawaweka hapo bila kuwalisha, hutaamini watakupiga hata wewe. Ukiingia wanaweza wakakung'ata. Kwa hiyo watu hawawezi kuchungwa tu peke yake. Huwezi kumwambia mtu mchunge tu akae hapo hapo. Watu wanahitaji kuchungwa ndio, lakini kulishwa zaidi. Wako wapi wanaonielewa sawa sawa? Kwa nini tuna ibada ya asubuhi na jioni? Ni kuongeza malisho ili watu waendelee kulishwa zaidi kuliko kuchungwa zaidi. Na lazima mentality zetu za watheolojia ziende katika kulisha zaidi kuliko kuchunga zaidi. Kwa hiyo Petro akaweka nadhiri. Akaweka nadhiri. Alipoweka nadhiri, siku 40 baadaye, Yesu alipopaa, siku 40 baadaye Roho Mtakatifu alishuka juu yao. Nataka niwaambie mabibi na mabwana, huyo Petro aliyekuwa na mashaka, baada ya nguvu ya nadhiri nyuma yake na ile nadhiri aliyoweka, na Yesu alimwapisha siku ile. Hiki ni kiapo. Unajua kuna vitu ambavyo nataka mvielewe sawa sawa tunapozungumzia nguvu ya kuweka nadhiri. Sasa hapa Petro alipoweka nadhiri, baada ya siku 40 Roho Mtakatifu alipowashukia wakiwa kwenye chumba pale siku ya Pentekoste, Biblia inasema Petro yule aliyekuwa dhaifu na nafsi yake ilikuwa imeendelezwa, personality development yake ikawa performed, akasimama akahubiri. Yule aliyemkana Yesu mara tatu, yule aliyekuwa dhaifu jana, baada ya nadhiri alihubiri hubiri moja tu na watu 3,000 waliokoka pale Jerusalem. Oh, ungempigia Bwana makofi yanayoeleweka ya shangwe. Yule aliyekuwa dhaifu, baada ya hapo Petro hakuwa Petro wa kawaida. Petro Hakuwa tena kukemea pepo. Biblia inasema alikuwa akipita barabarani, watu wanabeba wagonjwa wao wanaweka pale barabarani. Kivuli cha Petro kiliwaponya wagonjwa waliokuwa wameparalyze, waliokuwa wamechoka, waliinuka. Na ndio maana nazungumza ya kwamba it will take time. Usiokoke tu leo na kesho na unataka matokeo makubwa. Petro alikaa na Yesu, licha wewe unakaa na padri na mchungaji wako, na wakati mwingine bado unamsengenya mchungaji wako, halafu unatafuta unawashawishi watu ya kwamba una nguvu. Lazima upate nafasi ya personality development. Pigie Yesu makofi yanayoeleweka, haleluya. Lazima, lakini lazima ujue tofauti iliyopo kati ya nadhiri. Nguvu iliyotokea ndani ya kanisa ni nadhiri ambayo Petro aliweka. Yesu akamwapisha, akawekwa wakfu, akawa the first na lisha chunga. Huo ni uchungaji. Akatawazwa kuwa padri wa kwanza, mchungaji wa kwanza wa kukabidhiwa kanisa. Na hapo ndipo ambako alitembea, vivuli vyake tu viliponya wagonjwa. Sio hivyo peke yake, Petro aliitwa wakati Dorcas alipokufa. Petro alifufua mfu. Dorcas alikuwa amekufa, Petro akaenda akagusa, akamwita Dorcas, akainuka kutoka kwa wafu. Ni Petro. Mimi katika maisha yangu ya kichungaji hakuna mtu mwenye somo kwenye maisha yangu kama Petro. Kutoka mtu anayenuka shombo la samaki mpaka uwezo wa kufufua mfu. That's why nasema kila kitu hapa duniani kinawezekana. Hebu inua mkono wako pamoja nami, halafu mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Sasa najua nitapata nafasi ya kufundisha stages za stages ambazo alipitia, za personalities ambazo alipitia. Unaonaje kama angekomea kwenye shombo la samaki? Angekufa. Na kwa kweli yeye alikuwa ananuka samaki kiasi kwamba akikaa karibu na mpare yoyote, mpare anakula ugali mpaka anamaliza bila shida yoyote. Alafu wapigie Jehova makofi kwa ajili ya watani wangu wa pare. Yaani alikuwa na hivyo. Lakini baadaye alivaa joho la kiaskofu la dhahabu. Alikuwa bishop powerful, askofu mwenye uwezo wa kufufua mfu. Ungepiga makofi yanayoeleweka ya shangwe. Askofu wa kwanza akatembea na kanisa. Unaonaje kama personality yake ingeishia kumkana Yesu mara tatu? Unaonaje kama personality yake ingeishia pale kwenye bahari aliporudi tena kwenda kuvua samaki mara nyingine? Lakini aliweka nadhiri. Hebu mwambie jirani yako, nadhiri za Petro. Nadhiri ya Petro. Lakini nataka kuzungumza ni nini? From there kanisa likawepo. Na Petro akawa mnadhiri wa kwanza kwa habari ya kanisa. Kwa hiyo baadaye alikwenda Rome, Italy, aliestablish kanisa, alikuwa the first bishop pale, na mpaka leo kuna hiyo St. Peter mnayosikia, ambako watu wengine wamefika, watu wengine tumefika kwa neema ya Kristo. Lakini hapo ndipo Petro akaestablish kanisa, na kutoka pale pakawa sasa kuwekeana mikono. Yesu alimwekea, Mungu alimwekea Yesu mikono akamtuma duniani, na Petro akawekewa mikono na Yesu, na Petro akawekewa wengine mikono, na kukawa na mapokezano ya kimitume mpaka wachungaji mnaowaona leo ambao wana nadhiri. Na mimi nazungumza hapa nadhiri. Nilizungumza juzi nikasema aliwekewa Petro, Petro akamwekea askofu mwingine, askofu mwingine akapokea, mpaka ikamkuta Malasusa, na Malasusa kanibariki na mimi. Kwa hiyo nina mkono kuanzia Mungu, Yesu, Petro, Rome mpaka hapa unaponiona ni kuwekeana mikono. Kwa hiyo ni mafuta yale yale yanayotenda kazi ndani ya mapadri na wachungaji wenu. Nazungumza juu ya wachungaji wenye nadhiri, mapadri, wachungaji ambao wana mapokeo ya kimitume na kuwekewa mikono kwa mapokeo ya kimitume. Punga mkono wako pamoja nami. Sasa hiyo ndio nguvu ya Petro, na nguvu ile ilifanya kazi pamoja naye katika kanisa la kwanza kwa namna ya ajabu na pekee. Kwa nini nafundisha mambo haya leo? Ninafundisha mambo haya kwa sababu Nguvu ya nadhiri iliyoko ndani ya wachungaji na mapadri na maaskofu inaweza ikakuharibu, na wengi wameharibika. Huko nilikotoka mimi, katika kijiji nilikozaliwa, ulikuwa huwezi kumsema mchungaji hata kama umemkuta anakunywa mbege. Mimi nimetoka huko Moshi, kuna mbege. Hata kama ulipita kwa bahati mbaya ukakuta mchungaji anakunywa mbege, ukafika nyumbani, hey, mama nimepita pale nikakuta mchungaji, he, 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 utawashwa bakora za kukutosha. Na atakuambia, mimi bibi yangu alikuwa ananiambia, mlisie kiambopo, mchungaji hasemwi na hanyoshewi kidole. Kwa nini? Nadhiri iliyoko nyuma yao. Hebu inua mkono wako pamoja nami. Sasa ninachokiona leo, ninaona kuna laana kubwa sana, na Mungu amenituma nifundishe jambo hili, na utakwenda kutubu kivyenu huko huko ulikotokea. Lakini nataka kuzungumza hapa, nasema kama kuhani na kama mtumishi wa Bwana, kuna madhara makubwa. Nimesoma hili neno kwa kirefu katika Samueli, habari ya Sauli. Sauli aliwaua makuhani wa Bwana 85 wavao na ivera, watumishi makuhani wanaosimama kwenye madhabahu, na ilikuwa ni mambo ya kisiasa, na akawaua hao makuhani 85. Biblia ninayosoma inaniambia baada ya Sauli kuwaua hao makuhani, akiwa anapambana kupigania ufalme, akiwa na mapambano na Daudi, kwa maana hao makuhani walimpokea Daudi akiwa na njaa, na wakampa mikate ya uonyesho kwenye madhabahu, na wakampokea Daudi alipokuwa anakimbizana huko porini, alipoingia hekalu au kanisani, wakampokea wakampa chakula na maji. Baadaye wale makuhani wakamruhusu Daudi akatoka. Sauli alipokuja akakasirika, akamwambia, kwa nini nyie wachungaji mliruhusu Daudi akae hapa na msiniambie? Kwa hiyo mko kinyume cha serikali, serikali yangu itawaua. Akawaambia wanajeshi wake, waueni hawa manabii, hawa wachungaji. Wale wanajeshi wakamwambia Sauli, unajua ni commanding officer wa jeshi, President ndiye mkuu wa majeshi. Alipoamuru majeshi yake, wale wanajeshi wakagoma kwa mara ya kwanza. Wakamwambia Sauli, tunaweza kuamini, tunaweza kutii kila kitu unachotutuma, lakini kuwapiga manabii hawa wachungaji makuhani wafe, never. Kwa mara ya kwanza akagomewa na jeshi. Akamtafuta mtu mmoja mwenye njaa njaa, unajua hakosekanagi mwenye njaa njaa, anaitwa Dogeni. Akamwambia, hebu angukia hao makuhani. Na wale makuhani wamesimama madhabahuni hivi, wachungaji 85, akawaua wote. Akaenda kwenye mji wa makuhani nyumbani kwao, akawaua watoto wa makuhani, akaua na wake zao, akateketeza uzao wa makuhani. Nataka nikuambie, Mungu alimwacha Sauli, hakumjibu kwa ndoto wala kukutana naye, alimfadhaisha na laana ya damu ya makuhani. Baadaye akahangaika, mwisho akaenda kwa mganga wa kienyeji kwenda kutafuta msaada. Akiwa kule kwa mganga wa kienyeji, Samueli akamfuata. Samueli alikuwa ameshakufa. Alikuwa ameshakufa. Na Samueli ni kuhani, ni mchungaji, lakini alikuwa amekufa tayari. Miaka mingi sana ilikuwa imepita tangu Samueli amekufa. Lakini Sauli alipoenda kwa waganga wa kienyeji kwenda kutafuta msaada, Samueli alitokea na yule mganga akapiga makelele, akasema, nimemuona Mungu anatoka katika ardhi anapanda juu. Samueli akamjia pale, Samueli akamjia Sauli akamwambia, mimi ni kuhani na nimekuja kukuambia Sauli, umemwacha Mungu na umewaua makuhani wa Bwana. Mimi ni kuhani, nimetoka. Kama leo ningekuwa nazungumza nimesema nimetoka kwa wafu, nimekuja hapa kukuambia hicho unachokitafuta huku kwa waganga, majibu yake ni haya. Kesho, sio kesho kutwa, kesho wewe na wanao mtauawa, na Wafilisti wataua na ukoo wako na familia yako na majeshi na taifa la Israeli. Majira kama haya kesho na wewe unakufa. Unajua mpendwa, usije ukaambiwa kesho unakufa. Hakuna balaa kama hilo duniani, kusubiri kifo cha kesho. Nguvu zikamwishia Sauli, akaanguka chini kifudifudi. Aliwaua makuhani, lakini ni makuhani walitoka kaburini kuja kumchukua.
Punga mkono wako pamoja nami. Ni makuhani walitoka kaburini kuja kumchukua. Wakamwambia Sauli, unaondoka wewe na watoto wako, kwa maana umemwaga damu ya makuhani katika madhabahu ya Mungu. Biblia inasema kesho yake Wafilisti waliinuka, walimuua Sauli na uzao wake wote. Nyumba ya Sauli iliisha, alibakia kilema wa miguu miwili ambaye alikuwa mlemavu, anaitwa Mefibosheti, ambaye alikuwa kwa mjomba wake, ndiye aliyepona peke yake. Baada ya hapo Daudi alikuja kufika mahali akatafuta katika nyumba ya Sauli, akauliza, je, kuna mtu katika nyumba ya Sauli aliyesalia? Na tutaka kuzungumza ni nadhiri. Kabla sijaendelea mbele, kabla hata Sauli hajafa, kesho yake Sauli akaenda baada ya kuua manabii, Sauli akaenda akatafuta mahali ambako Daudi alikuwa. Akaenda akamtafuta Daudi, kumbe Daudi alikuwa ndani ya pango. Sauli akalala mlangoni. Daudi aliinuka na wanajeshi wake, akapita pale, wamelala usingizi, Sauli pamoja na wanajeshi wake. Daudi akaenda akachukua upanga, akakata kipande cha vazi cha kanzu ya Sauli kwa ajili ya ushahidi tu. Baadaye akapanda juu ya mlima, akawapigia kelele, akamwambia Sauli, angalia, leo ningetaka kukuua ningekuua, lakini nimekata tu upindo wa vazi lako. Lakini Biblia inasema pamoja na kwamba Daudi alijua Sauli ameua makuhani, pamoja na dhambi ya Sauli, nataka nikwambie, Daudi alipokata kipande cha vazi la Sauli, anasema moyo wangu umeogopa na roho yangu inawaka ndani yangu. Kwa nini nimekata kipande cha vazi la kuhani, la mpakwa mafuta wa Mungu? Maana Sauli ni mfalme, ana nadhiri nyuma yake. Fikiri, ni mtu anayekutafuta kukuua, ni mtu ambaye ameshaua manabii, uhalali wa yeye kufa upo. Halafu Daudi anakata hata kipande tu cha nguo, roho yake inamuuma, anasema jamani, kwa nini nimekata kipande cha vazi la mpakwa mafuta Masihi wa Bwana Sauli? Mtu mwenye kiapo, achana naye. Kuna watu wanasemaga wachungaji ni wale wa zamani. Nakwambia hakuna uchungaji wa zamani na wa leo. Hakuna mapadri wa zamani na wa leo. Kiapo chao na nadhiri yao, wale walioweka nadhiri wakati wa Petro na hao wa sasa the same, haijawahi kupungua. Wakiwa vijana kama wale, bado ni wapakwa mafuta wa Bwana tu, wana nguvu ile ile. Na mimi ngoja nizungumze taratibu, na unaweza usijue kwa nini tunakuambia. Hata kama Sauli alikuwa amefanya mabaya, moyo wa Daudi uliwaka ndani yake kwa kukata tu kipande cha nguo ili amwambie kama ushahidi, moyo wake uliwaka ndani yake. Lakini ninashangaa unapokuwa kwenye kwaya, ni wa kwanza kumsengenya padri, ni wa kwanza. Wengine mnauza magazeti, ndio mnabeba habari, ndio mnawavua nguo, ndio mnawadhalilisha, ndio unaona raha, ndio unawasema maskendo yao ninayajua. Nani alikuambia? Sasa hivi vimeua familia. Nyumba ya Sauli iliisha. Na kile ninachokifundisha hapa mnaweza mkanielewa au msinielewe, lakini kazi yangu kama mtumishi wa Bwana ni kupiga kelele. Haleluya. Tapiga kelele tu. Lakini lazima uelewe ya kwamba kama umefika mahali ukasikia, mimi nashangaa, mimi najiuliza mpaka kesho, kwa nini wazazi wetu, babu zangu, mama zetu walitukataza sana juu ya kusema wachungaji? Yaani sana. Moshi, yaani kule kwetu Kilimanjaro, Moshi, sio hapa mchanganyiko wa Wayunani. Mimi naona ajabu, najiuliza maswali sielewi ni binadamu wa namna gani. Kule kwetu Moshi, mchungaji kama yule mbabu akikutana naye anamwambia shikamoo baba mchungaji. Kwanza shikamoo mwanangu baba mchungaji. Umeshaelewa hiyo habari? Na ni lazima uitike. Lazima umwambie yule mzee marahaba. Yaani huwezi kusema baba na wewe shikamoo, unaitika marahaba. Kwa nini? Wale Wachaga wanajua ni baba mchungaji. Wanaheshimu.
Sitaki kuongea mengi kwa sababu na mimi natokea huko huko. Lakini kuna watu wanawaona mapadri kama nyanya mbichi. Kuna watu wanaona wachungaji kama wakewenza. Yaani mtu anaweza akamchunia mdomo tu. Yesu wangu. Sasa mimi nilikuwa sijui. Hata mimi nilikuwa zuzu hivyo hivyo, nilikuwa nafikiri kwamba watu akikwambia mchungaji akikunyoshea kidole utarudi, anasema wachungaji wale wa zamani bwana, wale wa zamani ndio walikuwa wakinyosha vidole. Hawa sasa, hawa wahuni wanavaa mpaka majinsi. Sikiliza nikwambie, hakuna mchungaji wala padri wa zamani na wa sasa, kwa sababu yale yaliyofanyika zamani na sasa yako ndani yao. Utaniambia mchungaji unamaanisha nini? Ngoja nikuambie kitu. Kwanza, epusha laana ya familia na watoto wako, kwa sababu hawatakuwepo. Watoto wa Sauli waliisha, alibaki mlemavu anaitwa Mefibosheti. Na Daudi kuna siku akasema, je, kuna mtu aliyesalia katika nyumba ya Sauli nimtendee mema ya Mungu? Akaambiwa yupo mmoja tu mlemavu anaitwa Mefibosheti, ndiye aliyebaki. Kwa nini? Familia inaweza ikapigwa ukashangaa kila kitu. Watoto walikuwa vizuri shuleni, wamekuwa mazuzu kwa sababu ya kusema mapadri na wachungaji. Nguvu nyuma yao kuna nadhiri. Haijalishi namna ulivyowaona. Daudi angemuua basi Sauli, kwa maana ametoka kuua makuhani 85, halafu anamtafuta yeye kwa upanga. Kwa nini hakumuua? Aliogopa asije akagusa mikono ya Masihi wa Bwana. Na wakati mwingine wale walio wabaya zaidi, wale mapadri ambao wamemisbehave na wachungaji walio misbehave, ambao wewe ndio unatembea nao kama umbea, yani ndio ubuyu wako wa Zanzibari, yani ndio ubuyu wa kuingilia mahali ukitaka kupiga story. Unajua habari hizi, ngoja nikuambie. Na bahati nzuri sasa wanaandikwa kwenye magazeti kila siku ili kuharibu kabisa. Wewe umejiingiza humo, na wewe unachangia hoja, na wewe unajifanya unafahamu. Na kuambia upate nafasi, wala sikutubishi hapa, upate nafasi ya kutubu kibinafsi. Punga mkono wako pamoja nami. Hakuna kitu kama hicho. Hata kama mchungaji wako ni mbaya, hata kama padri wako ni mbaya, moyo wako uogope, jitenge na nadhiri yake. Lakini wabarikini watumishi wa Bwana. Sasa nataka kufundisha mambo machache hapa, na nitakuwa na extra minutes, nitaongeza dakika chache pale ili nimalize somo hili. Nataka Jumatatu niende na somo jipya. Wangapi wananisikia sawa sawa? Nitakueleza kwa nini watu zamani walisema mchungaji akikunyoshea kidole hautapona, au padri akikunyoshea kidole hautapona. Si kwa habari ya utakatifu, si kwa sababu ya utakatifu wake, ni kwa sababu ya nadhiri na dhamana alionayo, si kwa sababu ya utakatifu. Mchungaji hatanyosha kidole ukafa kwa sababu yeye ni mtakatifu. Mchungaji hata kubariki ukabarikiwa kwa sababu yeye ni mtakatifu. Utabarikiwa kwa sababu ya dhamana ya nafasi alionayo katika madhabahu ya Mungu. Sema amina. Wakati Eli anambariki Hana apate mtoto, watoto wa Eli walikuwa wanafanya dhambi katika hekalu, na Eli alikuwa na dhambi ya kutokuwakemea watoto wake, na mpaka alitumiwa nabii kwenda kuambiwa watoto wako wanafanya ubaya katika hekalu na utakufa siku moja pamoja nao. Lakini alikuwa na neno la kumtamkia Hana, akaenda akapata mimba na akazaa watoto wengine watano. Sasa unaniambia mchungaji, unamaanisha kitu gani? Leo ninafundisha wala sihubiri, na bahati mbaya ninahubiri injili ngumu kwa sababu most of them mmeathiriwa, mmepata kizazi cha leo, mmepekua pekua sana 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 makuhani wa Bwana. Lakini kazi yangu ni kufundisha. Bwana asifiwe. Sasa kile ambacho nataka kuzungumza hapa, kwa nini mchungaji anaambiwa akikunyoshea kidole hata utapona? Kwa nini? Kwa nini anasema padri akikulaani unakufa? Kwa nini? Ni nguvu alizonazo na dhamana alionayo kwa sababu ya nadhiri. Nikwambie sasa, mchungaji au padri ndiye anayepokea majeneza yote hapa kanisani. Ndiye anayepokea majeneza yote yote, waliofia wapi, anakuja hapa, ataendesha misa. Ni mtu wa mwisho kufunga jeneza. Alafu masikio yake anasikia vilio.
vya kelele za misiba mingi. Fikiri mchungaji aanze uchungaji mpaka astaafu, ni vilio vingapi vimeingia kwenye masikio yake na macho yake yameona maiti ngapi? Atafunga jeneza. Juzi nilikuwa na msiba hapa, dada mmoja alifariki ghafla, akaacha watoto wake. Alikuwa anaimba kwaya ya uinjilisti. Wale watoto wa yule mama wako darasa la 3 na wengine darasa la kwanza sijui. Walilia kilio ambacho nilikaa siku 7 ninakisikia kwenye masikio yangu. Na mimi ndiye mchungaji, ninafunga lile jeneza nafunga lile jeneza nimpeleke mama yao kwenda kuzika, na wale watoto wanalia. Ni wachungaji na mapadri wanaopokea hapa, wajane wanaoagana na maiti zao, ni wachungaji na mapadri, wa mama ambao wanafiwa na watoto wao, wa baba wanaofiwa na watoto wao, ajali mbaya, ni wachungaji, ni wao watasimama hapo kwenye hilo jeneza, watamaliza, watabeba. Ukifika kaburini, mchungaji ndiye mtu wa kufukia kaburi, ndiye atakayechukua udongo, mapadi ndio atakaochukua udongo kuweka kule kwenye makaburi. Ulikuwa udongo unarudi kuwa udongo, ulikuwa mavumbi unarudi kuwa mavumbi, na Yesu Kristo atakufufua siku ya mwisho. Na hao ndio wanaosimama hapa. Anafukia makaburi mangapi huyu mchungaji? Kwanza nikuulize swali, ulishakutana na mtu anafanya kazi mochwari? Halo? Ulishakutana na mtu anafanya kazi mochwari? Wanamalizaga kazi kule mochwari wakiwa na akili sawa? Kwa nini sisi wachungaji ambao ndio tunaaga maiti na tunakufa na akili zetu, kadiri tunavyozeka ndio tunapata ma PhD? Nadhiri. Are we together? Kuna nguvu ya kimbingu inayowafunika hawa watu. Alafu wakishamaliza kuzika, huyo mchungaji akiwa hapa, ili msiba uishe kule nyumbani, hawa wanafamilia watabeba na sadaka, wanakuja kanisani kumaliza msiba. Mchungaji na padri atapokea tena sadaka yao, atawaombea hapa mikono yake. Kesho Mungu atawajalia, huzuni imeisha, watazaa, wataleta watoto wao hapa madhabahuni. Mchungaji atawabatiza na kubatiza kwa jina la Mungu Baba, mikono yake, na Mwana na Roho Mtakatifu. Baada ya hapo wengine watagombana, wamepona huko walikogombana, wamegombana wanafamilia, wana ugomvi mzito. Wakishamaliza, ili hichi kisirani kiondoke huku nyumbani, twendeni kanisani. Nao watabeba sadaka au watakuja kwenye maombi kama wewe. Kuna ambao mna madeni, kuna ambao mna mauvimbe, kuna wenye operation, kuna wenye matatizo, kuna wenye makesi mahakamani. Wote wanakuja kanisani na wanajaa hapa na kule. Sio raha inawaleta kanisani, mizigo watu waliobeba. Wengine wana mausaha ndani, wengine wana bleed mausaha, Wengine wameoza, nao wanakuja kanisani. Kipofu anauliza, naomba mnipeleke kanisani. Kiziwi anauliza, nipelekeni kanisani. Viwete wanauliza, nipelekeni kanisani. Na pale watakutana na padri, watakutana na mchungaji. Sio hivyo peke yake, huyo mchungaji watu wakikosa kosa na ajali, yani imetokea ajali mbaya, watu wamesagika, amepona mtu, lazima watakimbilia kanisani. Wanakuja kanisani, baba, tulipona ajali, tuna shukrani yetu. Wanatoa sadaka, mchungaji anapokea, anaombea. Ni mikono ya mchungaji inayokutana na machozi ya kila namna. Kwa hiyo ndani ya huyu padri au mchungaji, ndani yake kuna nguvu ya baraka. Na ndani ya huyo mchungaji ndiye ambaye anabariki watu, anawafungia watu ndoa, itafungwa daima. Akimbatiza mtu, hilo jina litakaa daima. Ndio kazi ya mchungaji. Akifunga ndoa hali kadhalika, anatoa baraka, anawabariki watu, anahubiri, anakaa. Miaka yake ni kukaa kwenye madhabahu, anashika vyombo vya sakramenti ya meza ya Bwana kwa mikono yake takatifu. Yeye ndiye anayesema pokea ule, huu ndio mwili wa Kristo unaotolewa kwa ajili yako, pokea unywe, hii ndio damu ya Yesu. Ni mikono ya mapadri wachungaji, mapadri wenye nadhiri. Ndio kazi yao na ndio kazi ambayo Mungu amewapa hao watu kukaa kwenye nyumba ya Bwana. Sasa mtu wa namna hii, hata kama ni mwanafamilia mwenzako, hata kama ni kaka yako, ni dada yako, ana nadhiri, Usije ukaishi naye kama mtu wa kawaida, utashangaa unaungua kila siku, unaendelea kuteketea. Usiruhusu machozi yakatoka kwenye macho yake. Punga mkono wako pamoja nami. Na ujue unaishi na mtu wa hatari. Hata kama ni kaka yako ametokea, ameweka nadhiri, ni padri kwenye familia yenu, mnaishi na mtu wa hatari. Usimchanganye changanye. Yaani usije ukasema we bro, yaani usichanganye changanye habari. Ana ofisi nyingine. Sasa hii mikono ya kufunga majeneza akikunyoshea hivi, hiyo nguvu ya misiba yote unayo. Hiyo unaelewana sawa sawa? Hiyo ndio maana hiyo haihitaji utakatifu. Yaani akikwambia umesema, Mungu atakuona. Akikunyoshea hivi, ujue majeneza yote ya makaburi ya Kinondoni, ya makaburini Mwembejini, yote makensa, wale wagonjwa hao maiti si wanakufa na magonjwa yao, yote yako kwenye mikono ya huyo mchungaji. Na kwa taarifa yako sasa. Kwa hiyo akikunyoshea hivi, laana ya madeni. Si hapa kuna wenye madeni, nitawaombea, sio? Nitawaombea na Mungu ataondoa madeni yenu. Kama yule mwanamke aliyekuwa na madeni akaja kwa Elisha, akaondoka kaenda kalipa madeni yake. Najua. Lakini yale matatizo yote ambayo yanabaki kanisani, na Yesu amesema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na matatizo yote mchungaji anayabeba. Akiyabeba hakuna dampo nyingine. Juzi kuna dada yangu mmoja alipata mtoto wake alipata shida shuleni. Walifika mahali wakaorganize, wakajiorganize group, wakatoka nje ya shule bila kuomba ruhusa, wakatumia tumia hila za kiwanafunzi, wakatafuta ruhusa bandia, wakajidai wanakwenda kwenye tawi la UKWATA, wakaenda ba, wakanywa pombe, wakafanya mambo ya ajabu. Mmoja akataka kumuua mwenzake na kisu. Sasa huyo ambaye aliorganize mambo yote ni mtoto wa dada yangu. Akanipigia simu baada ya mambo yamekuwa mabaya, imekuwa ni kesi mbaya, na bahati nzuri yeye ndiye aliyemkamata yule mwenzake alikuwa anataka kumuua kwa kisu, akamuokoa. Na baadaye ikawa ni kesi ya kawaida, lakini ilikuwa iwe ni murder case. Na walitumia njia ya udanganyifu mkubwa. Na murder case haina, yani ukiua wewe ni magereza daima. Na yule wa kwangu ndiye ambaye alikuwa anahusika. Sister yangu akanipigia simu kutoka Moshi. Alipomaliza nikamwambia kesho Jumamosi, Jumapili, kesho kutwa Jumapili, tafuta sadaka, chukua mbuzi haraka, tafuta sadaka, nenda ofisi, nenda kwa mchungaji Jumapili, toa hiyo sadaka kule kanisani, tena ya mbuzi aondoe hicho kisirani ambacho kilikuwa kikute mtoto wako. Mimi mwenyewe namwagizia pa kupeleka kisirani. Manake kulikuwa ni laana na mauaji. Nikamwambia hayo mauti peleka kule kanisani, tafuta sadaka, peleka. Watu wengi wanakusanya sadaka. Hata leo mtakuwa mkitoa sadaka kwa kusema maneno. Hiyo ni sadaka ambayo inabeba machozi ya watu. Mwenye kupokea sadaka na mwenye kubariki sadaka ni huyo padri na mchungaji. Anapokea sasa na visirani vyote. Alafu akikunyoshea hivi, umekwisha. Yaani hicho tu hahitaji hata utakatifu. Yaani hicho akikunyoshea hivi, umekwisha. Kwa sababu ndani yake kuna manguvu ya ajabu. Ndio maana mimi nimekuambia namuogopa mchungaji. Hata alipokuja huyu dogo, ni mchungaji, ni mdogo wangu kabisa. Aliponieleza nikamwambia mchungaji, ninaogopa. Alikuwa ananiambia nataka kwenda kuanza kutafuta vibarua. Pahali popote utakapopata mchungaji, nitafutie kibarua. Nikamwambia haiwezekani. Wewe ni mpakwa mafuta wa Mungu, siwezi kukuacha. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Alafu mpigie Bwana makofi yanayoeleweka ya shangwe. Kaambia haiwezekani. Mafuta yako ya kichungaji na heshima yako ya kichungaji iko pale. Acha mimi nitakubariki. Acha mimi nitawaomba watu ambao wanaweza kukubariki kuhakikisha ya kwamba unamaliza masomo yako. Sasa nataka kuzungumza nini hapa? Nasema unaonaje mpaka umefika mahali ukamuuzi mchungaji akalia au padri akalia machozi? Unaonaje akina mama wanaokwenda kanisani kwenda kushawishi wachungaji na mapadri? Unatamani mpaka mapadri? Wewe umalaya gani? Upone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hicho ni kisirani cha laana kwenye maisha yako. Wapo watu ambao wanajiorganize kwenda kwenye makanisa kwenda kutafuta mapadri. Baba padri, tumsifu Yesu Kristo. Hey, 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 hey. Upone. Utaleta laana kwenye kizazi, utaleta laana kwenye familia.
Angalia watu waliofanya mambo hayo. Hata kama ni padri anakufuatafuata, mwambie kwa wengine ndio, lakini kwako hapana, utaniletea laana kwa sababu ya nadhiri aliyobeba maishani mwake. Lakini Biblia inasema nini juu ya baraka ambayo Mungu amewawekea? Mungu aliwaamuru makuhani katika kitabu cha Kutoka, akawaambia, ninyi ndio mtakao wabariki watu, na mtakapoinua mikono yenu kubariki, mimi Mungu nitawabariki. Kwa hiyo ndani ya mikono ya mapadri na wachungaji pia kumepewa neema ya kubariki. Wamepewa mamlaka ya kubariki. Lakini sio hivyo, wana mamlaka ya funguo. Biblia inasema lolote wanalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa, na lolote litakalokuwa limefungwa duniani litakuwa limefungwa. Sasa nisikilizeni sawa sawa. I'm sorry. Kuna mchungaji mmoja rafiki yangu anaitwa Hatibu Imani. Anaitwa Imani Hatibu, I'm sorry. Ni bwana mdogo kuliko yule pale. Sasa wakati wa kambi ya kichungaji hapa, wakaja watu kwenye maombi, Wakatoliki alafu. Sasa walipokuja wamepinda, wameharibika, biashara zimeharibika. Biashara zimeharibika, wamefilisika, wana madeni. Nyumba yao imezingirwa kupigwa mnada. Ni Wakatoliki wala sio Waluteri. Sasa wakaja pale kwa mchungaji Hatibu Imani. Mchungaji Hatibu Imani amekuja, amevaa kadeti yake, ni kijana, amevaa kadeti yake na shati lake la kichungaji, nikampa ofisi hapo juu. Wakati ule wa kambi ya wachungaji. Mimi nilishangaa. Yaani kuna vitu vingine vinashangaza. Yule mama alipofika, kwanza alipomuona mchungaji akalia. Kwanza alikuja anamtaka mchungaji Kimaro, akaambiwa huwezi kumuona, mimi nilikuwa na foleni ya watu wengine. Na wale watumishi walikuwa wanagawa, ukifika huulizi mchungaji. Tulikuwa na wachungaji 10 hapa. Kwa hiyo ukifika foleni yako ikiangukia upande huu ni huko huko. Kwa hiyo alipofika akaenda. Alipofika, lakini nilimtaka mchungaji Kimaro anyway, ngoja niende tu. Yule mama sasa akaenda. Akafika pale, mchungaji yule ni kijana mdogo. Akamwangalia akasema, nimueleze huyu mtoto? Yaani mambo yangu yote nimueleze huyu mtoto kweli? Akamuuliza, eti mchungaji, unaweza ukanisaidia nikamuona mchungaji Kimaro? Alafu mchungaji akamwambia, kwani kuna shida gani mama? Eleza tu. Yule mama akasema, nilivyokuwa nimebanwa na kiatu mchungaji, nimebanwa vibaya. Nikasema tupo nisije nikamkosa na huyu na Kimaro mwenyewe nisimuone. Potelea mbali, ngoja nianze kumuelezea. Akaanza kumuelezea, watoto wangu wamefukuzwa kazi, watoto wangu wengine wamesoma hawana kazi, maisha yangu, biashara imepigwa, nimevamiwa na TRA, nimenyang'anywa kila kitu. Yaani akaelezea, akamwambia sasa hivi nina pressure, nina attend clinic, mambo yote yamesimama, nimevurugwa vibaya mno. Yule mchungaji akamwambia, mama, kwanza nakuomba upate nafasi ya kupumzika. Akamfanyia counseling, akamaliza, akamwambia piga magoti nikuombee. Akampiga magoti akamwombea. Alipomaliza yule mchungaji akamwambia, biashara zako Mungu atazipandisha. Yule mama anamwangalia tu. Alafu watoto wako watapata kazi Umoja wa Mataifa. Akasema wamekosa hata hapa Manzese. Huko roho anasema hata hapa Manzese wamekosa. Hapa Manzese wamekosa Umoja wa Mataifa. Sijui. Akamtajia mambo matatu, akamwambia na nyumba ambayo imeshapelekwa kupigwa mnada haitauzwa. Kwa hiyo mama, uende kwa amani, Mungu amekutendea. Yale maneno ya kichungaji yana nguvu ya nadhiri, kwa sababu lolote mnalolifungua duniani limefunguliwa na mbinguni, na lolote mnalolifunga duniani limefungwa na mbinguni. Hivi tunaelewana sawa sawa? Yule mama akaondoka bwana, akaenda akasema nikaenda, lakini mchungaji kwa kweli yule alikuwa mno mtoto bwana. Yaani anasema nikaenda tu nikasema ameniambia. Alipofika ndani ya wiki mbili, yale mchungaji aliyomtamkia yote yakaanza kutokea. Ghafla biashara yake ikapanda, mara mtoto wake akaajiriwa. Walienda Umoja wa Mataifa kama mchungaji alivyosema, ndivyo ilivyotokea kwenye maisha yao. Hayo makofi hayatoshi, piga yanayoeleweka. Sasa juzi wametuletea nguo kutoka Ulaya. Yaani wamekuja hapa, wametuletea mavazi, wametuletea suti. Yule mama akaja akaniambia, mchungaji, sina hata simu ya yule mchungaji. Nikamwambia simu iko hapa. Alafu Akanambia nina sadaka yangu nataka ifike. Nikamwambia simama hapa hapa nimpigie mchungaji simu. Tukapiga simu kwa mchungaji, tukarusha, ghafla imethibitishwa. Hayo makofi hayatoshi, piga yanayoeleweka. Haleluya. Mchungaji anasoma, yuko chuoni, ana ubao vibaya mno, amepinda kuliko dawa ya mno, yuko chuoni. Kidogo akaona imethibitishwa, simu haijawahi kupokea hizo hela, ina miaka karibu miwili, simu yake ikazimika kwanza ghafla pa. Nikamwambia nini mchungaji, mbona tunakupigia hatukupata? Akasema nilikuwa natikisa simu, manake simu ilipata pressure. Anauliza kuna kitu gani? Nikamwambia kuna mama ulimuombea wakati wa kambi ya wachungaji hapa, na Mungu amemtendea yule mama. Ulimwambia? Akasema nilimtabiria mambo matatu. Akamwambia mama, hebu nipe mama niongee naye. Akamwambia mama, yametokea. Oi, akanambia yametokea kabisa yote mchungaji. Woo, na nyeo, oi, hey. Mama anataka kupata pressure ofisini kwangu. Kwa nini? Bwana ametenda. Haleluya. Bwana ametenda. Hebu inua tena mikono yako, pigie Jehova makofi ya shangwe. Haleluya. Kwa maana nyingine nataka kusema hivi. Yule mama akasema, mchungaji, sina uwezo wa kuzungumza yale ambayo nimeyaona. Nimeona nguvu ya Mungu kwenye maisha ya huyo mchungaji ambaye ni kijana mdogo. Mabibi na mabwana, ninamaliza. Nimeongeza 15 minutes kwa sababu ya jambo hili ni kubwa sana. Ninakuomba hata kama kuna mambo ambayo umesikia dunia inasema, wawe maaskofu, wawe mapadri, wawe wachungaji, achana na hiyo habari. Mimi nimelelewa kwenye familia ya namna hiyo, na kutoka kwenye hizo familia na hilo kabila tunaloogopa wachungaji, tumeziona baraka za Bwana. Tumeziona baraka za Bwana. Hebu wanaonielewa wapige makofi yanayoeleweka ya shangwe. Case study. Mwambie jirani yako case study au mfano elekezi ni hilo kabila linaloogopa wachungaji. Hilo kabila alisemaga tu Kikwete akasema hivi, ukiona mahali Mchaga ameshindwa kuishi usikae hapo, hapafai kuishi. Yaani ukitaka kujua kwamba hapa panafaa kuishi, uliza pana Mchaga? Kama pana Mchaga weka kope benki, invest pale kwa sababu panalipa. Lakini ukifika ukiuliza pana Mchaga hakuna, ondoka mapema, hapafai kuishi duniani, hapafai kukaa. Kwa nini? Wanaogopa wachungaji. Wakikutana na yule, shikamoo mchungaji mwanangu, yaani shikamoo, wanaelewa. Na ndio siri. Acha niwaambie leo. Alafu inua mkono wako, pigie Jehova makofi ya shangwe na ya vigelegele. Kwa hiyo ninashangaa mimi hata gazeti lililoandika habari ya askofu sinunuagi. Hata mtoto wangu asije akagusa nyumbani. Yaani sinunuagi. Wakati ndio wa Kristo, kuna gazeti, umeshaona gazeti, kuna baba yako akiwa uchi, rudi kinyume nyume na blanketi umfunike. Usiende kubeba uchi wa baba yako kila mahali unautangaza hivi, angalieni jamani, hili gazeti limetoka, limemwanika askofu fulani. Achana na hiyo habari. Wapo watu hapa ambao ni madalali humu humu kanisani wa Kristo, wanaouza magazeti, wanaoenda kwenye media, wanaambia tunakuletea habari ili uuze gazeti, utatupa bei gani? Ni maisha ya watu, waache wafanye hivyo, lakini kwa macho yako utaona wakikauka kama nyumba ya Sauli, maana hawatabaki wala hawatabaki. Kwa hiyo usije ukakuta gazeti la kashfa, Padri Abaka unapeleka nyumbani, Padri afumaniwa unapeleka nyumbani, askofu afanywa hivi na hivi wapeleka nyumbani, unapeleka nyumbani. Unasubutu hiyo kitu kiingie kwenye mlango wa nyumba yako au kwenye ofisi yako? Don't do that. Usithubutu. Mimi nimekwambia ni mchungaji, lakini ninawaogopa wachungaji. Uko pamoja nami? Sasa tumia nadhiri za hao mapadri na wachungaji zikubariki. Usitumie nadhiri zao zikakulaani. Hiyo lazima uangalie. Chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kama ni Mungu yule au ni miungu ya baba zenu. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu aliye hai. Washindi wangepiga makofi, alafu simama juu. Simama, simama, simama. Wapendwa, Najua kuna ambao mtambariki mchungaji amalizie masomo yake. Napomaliza maombi haya, nitakuomba hakikisha tafadhali usiondoke. Kuna kitu Mungu amesema na wewe. Hushindwi hata kutoa milioni 1, haushindwi. Lakini nataka nikwambie baraka yake ni vizazi na vizazi. Kila mahali atakapokuwa huyu mchungaji akivaa joho, baraka za Mungu zitakuwa zinamiminika kutoka kwenye joho lake la kichungaji kugusa familia yako. Na mimi nataka niombe na watu wachache hapa. Nashuhudiwa kama umesikia hukumu yoyote ndani yako kwamba kuna wakati pengine kwa influence umewahi ukajikuta ya kwamba umegusana na wapakwa mafuta wa Bwana, umekata pindo la masihi wa Bwana, au kuna namna ambavyo pengine mababa au familia yenu imehusika na nadhiri za wale waliobeba nadhiri zimekuangukia. Njoo tu hapa mbele. Njoo tu. Njoo tu, nataka kuomba kwa ajili yako. Just come forward. Njoo, njoo. Njoo mbele za Bwana. Ni wengi, wala msijibabaishe. Umebeba magazeti ya wachungaji umepeleka nyumbani kwenu, unajikausha nini? Umebeba habari mbaya umepeleka kwenye familia yako, mambo ya mapadri, ya maaskofu, magazeti umekuwa unayazungumzia. Achana hiyo habari tangu leo. Njoo uondoke kwenye hiyo laana. Mungu avunje vifungo kwenye maisha yako kwa namna yoyote ile. Pengine umesikia au ulikaa kwenye kijiwe mkadiscuss na pengine mkaongea vibaya, haujijui. Lakini nataka nikwambie Mungu anatoa nafasi hii kwa ajili yako. Hairudi mara ya pili. This is your chance. Mungu anapenda kuifungua familia na uzao wako. Kama uliwahi kunyoosha mkono wakati wowote kwa padri au mchungaji au mtumishi wa Mungu popote, kwa kujua au kwa kutokujua, njoo. Nafasi hii hairudi tena. Nimeongeza dakika 20 leo. Ni katika maisha yangu ya kuishi hapa duniani, dakika 20 za maisha yangu nimetoa kwa ajili yako. Nilikuwa nimalize tangu saa 2 kamili. Just come forward. Usibaki pale ulipo. Kuna maskendo yanatokea kanisani. Na shetani anajua, acha nilete skendo ili niue hawa watu na watoto wao na kusababishe ukauke, uishe. Analeta liskendo la padri, liskendo la mchungaji. Unakaa kila mara kanisa, hakuna namna nyingine, mna discuss mambo ya kanisa tu. Nataka nikwambie ni hila ya shetani ya kuharibu baraka zako. Njoo hapa mbele, nataka kuomba kwa ajili yako. Inua mikono yako juu. Rudia maneno haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nimekuja mbele zako, ninaomba rehema e Bwana. Yamkini ipo nadhiri ya wachungaji, ya maaskofu, ya mapadri, ya watumishi wako inayonitesa. Niliwahi kunena au kusema au kulaani au kunyoosha vidole au kuchangia hoja au kusikia jambo la makuhani, na mimi nikawaua kwa maneno ya kinywa changu. Ninaomba rehema e Bwana, ninaomba unitakase. Ninakuja kwenye nyumba hii, ninaomba unitakase tangu leo. Ninaomba rehema, naomba unitakase. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Warehemu watumishi wako e Bwana, na ubarikiwe uzao wao. Baba, ninabariki patakatifu pako, ninaibariki madhabahu yako, ninaitakia amani Yerusalemu, naiombea amani Israeli. Bwana, ninawabariki watumishi wako. Wewe mwenyewe umewaita, wewe mwenyewe umewapaka mafuta. Nirehemu e Bwana. Nimejuta kama Daudi alivyokata upindo wa vazi la Sauli na akatetemeka na akaogopa. Na mimi ninaogopa. Ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu. Ondoa laana na kila uhalali wa dhambi, halali wa mapepo, halali wa kisirani, halali wa mauti, halali wa magonjwa ambaye amekaa ndani yangu, kwa sababu nalisema watumishi wako, ninakataa hivi leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mapepo, roho za laana, toka kwa maisha yangu, toka kwa watoto wangu, toka kwenye kazi ya mikono yangu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kila kifungo, kila nira, maroho ya mauti, roho za mapepo, laana za familia, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana, inua sauti yako, endelea kuomba. Hebu endelea kuomba hivi leo. Hebu endelea kuomba. Kuna watu ambao mmekuja kwenye nyumba hii na wengine mnanisikia, lakini huu ni mwezi wa sita. Hebu ombea mambo ambayo unayategemea Jehova afanye kwenye mwezi wa sita. Inua sauti yako mpaka kule nyuma. Hebu inua sauti yako, omba, omba, inua sauti, omba. Jehova Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, umesema katika neno lako, anayewalaani ninyi amelaaniwa, awabarikie amebarikiwa. Baba, ndivyo ulivyoamuru hao makuhani na wachungaji wanaobeba baraka za watu. Baba, ninainua mikono yangu ya kichungaji juu ya watoto wako hawa, ninawaombea rehema e Bwana. Ninasimama kama wale wachungaji na makuhani wengine ambao kwa namna moja au nyingine watu hao waliwasema. Baba, ninaomba rehema juu yao, uwasamehe, uwatakase, damu yako ya thamani kanene mema kinyume cha mabaya yote. Jehova, wafunike watoto wako na nguvu yako ya ajabu na uweza wako ajabu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu ya Yesu ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Jehova, ninasimama sawa sawa na neno lako katika madhabahu hii. Ninaondoa kila uhalali wa laana, laana yoyote iliyokuwa juu yao Baba, tunaiondoa. Kila aina ya maagano ya kipepo na manguvu ya giza na roho za laana tunazifuta hivi leo kwa damu ya Yesu. Tunajikung'uta nafsi na miili na roho zetu. Chochote ambacho tumewahi kusikia au tumewahi kunena au tumewahi kutamka vibaya kinyume cha wachungaji au mapadri, Baba, tunajikung'uta nafsi na miili na roho zetu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uturehemu e Bwana, utusamehe e Bwana, utuoshe kwa damu yako ya thamani e Bwana. Uwarehemu watu wako e Bwana, uwatakase kwa damu yako ya thamani jioni ya leo. Wabariki watoto wako hivi leo, na uwepo wako wa kimbingu na nguvu yako ya ajabu ikapate kuonekana. Wewe unaishi, wewe unamiliki, wewe unatawala. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kama wewe. Bwana, uwabariki watoto wako, uwafunike na nguvu yako ya kimbingu na uweza wako ajabu. Bariki maisha yao, bariki wateule wako walioko hapa, wale wanaotusikia. Bwana, ninawaombea kwa damu yako ya thamani. Ninaomba hata kwa ajili ya wale watakaonyoosha mikono yao kwa ajili ya kumsaidia mchungaji Kurwa kumaliza masters degree yake. E Bwana Baba, asante kwa ajili ya wale watakaonyoosha mikono yao. Ninawaombea kwenye madhabahu hii waone mbaraka wako. Mtumishi wako anaondoka mahali hapa, Mfalme, ninakusihi asiondoke kama alivyokuja. Acha kutoka madhabahu hii uliompaka mafuta atumike kuwa mchungaji, ikambariki hivi leo. Baba, ninawabariki watoto wako watakaonyoosha mikono yao. Ninawaombea walioko hapa, walioko mataifa yote duniani. Bwana, uwabariki, damu yako ya thamani ikanene mema, umshike na mkono wako ulio hodari kila mtu katika nyumba hii. Pokea na dhabihu na sadaka zetu tunazokutolea hivi leo. Bwana, uzibariki, uzitakase, uzitume zikaifanye kazi yako. Uwabariki watoto wako waingiapo, uwabariki watoto wako watokapo, tangu sasa na hata milele. Wawe na usiku wa baraka, wawe na neema katika maisha yao. Wabariki waingiapo, wabariki watokapo, tangu sasa na hata milele. Ninaziombea nyumba zao, naziombea familia zao, naombea kazi ya mikono yao, na wabariki katika mwezi wa sita, uwe mwezi wa baraka. Tunakataa taarifa mbaya, tunakataa maroho ya mauti, tunakataa hasara, tunakataa balaa, tunakataa mikosi kwa damu ya Yesu. Bwana, zikubali dhabihu na sadaka zetu, uibariki na kazi ya mikono yetu sasa na hata milele. Amen. Inua mkono wako, pokea mbaraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, na uitwe heri. Tumekubariki kutoka nyumbani mwa Bwana, na wewe utabarikiwa daima. Ubarikiwe na uzao wako baadaye.
Mungu akubariki uingiapo na utokapo, kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Pigia Jehova makofi ya shangwe. Haleluya. Naomba msimame, naomba mketi, naomba mrudi pale mlipokuwa mmekaa. Enendeni kwa amani ya Kristo na utukufu wa Mungu wafunike sasa na hata milele. Amen. Sasa ninakuomba tafadhali, chukua sadaka yako nzuri unapoenda kuketi. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Tutakuwa tukiimba na wakati tutakuwa tukitoa sadaka. Naomba urudi pale ulipokuwa umeketi. Na ninaomba sasa wale watu wachache ambao wanasikia kutoa kwa ajili ya mchungaji, nitakuwa hapa madhabahuni. Tafadhali uje tu uniletee ile pledge yako. Wale ambao wamesikia kwa ajili ya kuhani mtumishi wa Mungu amalizie masomo yake, uje hapa, nitakuwa hapa madhabahuni tafadhali. Mungu akubariki na kutakia baraka za Bwana. Enenda ukauone mkono wa Mungu. Toa sadaka yako wakati unaondoka. Mungu akutangulie na Mungu akubariki. Uwe na usiku wa baraka. Amen.
Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Bwana na uwezo kunipa wokovu. Kijito,